Familia ya Rama Mohamed Mapenzi kutoka kijiji cha Kibundani eneo la Ukunda kaunti ya Kwale inaendelea kuuguza majeraha na makovu kutokana na shambulio lililopelekea kuuawa kwa Mapenzi, wanawe wawili na kijiji na kijusi cha miezi 8 majuma mawili yaliyopita. Ripoti ya upasuaji wa maiti imeonyesha kuwa mwili wa Mapenzi ulikuwa na majeraha ya risasi pekee, huku miili ya wanawe ikiwa na majeraha ya guruneti na risasi. Tayari mamlaka ya IPOA imeanzisha uchunguzi wa kisa hicho ambacho polisi walidai Mapenzi aliwatumia wanawe kama kinga wakati wa ufyatulianaji wa risasi. Mwanahabari wetu wa Kwale Nick Gitonga alitembelea familia hiyo kupata kauli yao na yaliyojiri wakati wa tukio hilo.
Mwanalima Mwachili, mkewe mwenda zake Rama Mohamed Mapenzi, anaonekana kuogelea katika bahari ya mawazo. Yalianza kama mayowe ya mwizi kutoka kwa nyumba nduguye mwenda zake Saidi Chitwa.
Mara tukasikia sauti ya mwizi mwizi ikitokea tu hapo kwa jirani ambaye ni shemeji yangu. Mume wangu akatoka na mlango wa nyuma.
Mmoja akanimilika tayari tochi, shika, shuka, ndio huyu, ndio huyu. Nikashuka chini, niliposhuka chini nikawekewa na nikapigwa, naambiwa wapi bunduki.
Pindi polisi walipowatia nyavuni mwenda zake Mapenzi na Saidi, familia inadai kuwa polisi walirusha guruneti kwenye lango kuu la nyumba ya mwenda zake ili kujipenyeza ndani.
Nikajishtukia niko chini, watoto wameanguka hapo chini. Nimeanguka na mkono wangu wa kushoto na nimeloa damu kweli. Nikiangalia watoto hapo, wengine wamelala hata wajielewe.
Baada ya guruneti kutupiga, polisi walikuja wakani handcuffed mimi kama as their elder bro. Yeah, wakanitoa nje. Waliponitoa nje, dakika za kuhesabu tu nikasikia gunshots.
Mamlaka IPOA ikiwa imeanzisha uchunguzi wa kisa hicho. Ripoti ya upasuaji wa maiti inaonyesha kuwa Mapenzi aliuawa kwa kupigwa risasi kichwani kwa nyuma, huku wanawe wawili wakiuawa kwa kupigwa risasi mikononi, tumboni na kwenye kichwa. Familia ikipuuzilia mbali dhana ya polisi kuwa mwenda zake alitumia wanawe kama kinga wakati wa shambulio hilo.
Wakati alipishiwa mlango, alisitasita kufungua. And the officers, while they were preparing, wakijitayarisha namna wataingia ndani, ghafla hiyo mlango ilifunguliwa na mtu ambaye anakuwa believed ni yeye, Mohamed Mapenzi, akawatupia grenade.
Na watoto walikufa hapo na mimi nimeanguka hapa na mume wangu alikuwa nje. Hao polisi ndio labda kama nikuja na hiyo guruneti walikuja nao wao, sio mume wangu.
Yeah, yani wote waliuawa mahali tofauti.
Huyu baba alipigwa risasi za kichwa, na ukiangalia alipigwa risasi akiwa amelazwa chini, ameangalia chini, na watoto walipigwa risasi za kichwa na kifua. Hakuna vile alikuwa anaweza kuwatumia kama human shield wakati yeye mwenyewe alikuwa amelala chini.
Waliosalia bado wana kumbukumbu ya tukio hilo.
Daktari baada ya kuniletea ripoti akaniambia, mama, ulipigwa risasi ya tumbo, lakini bahati yako vile ulikuwa ujauzito. Hii risasi imeingia ndani lakini haikuwa affect wewe, ilienda ku affect mtoto. Sasa hivi tumekufanyia operation na mtoto sasa hivi pia ni marehemu. Na hiyo ndio ilikuwa bahati yako, lakini kama ungekuwa si ujauzito ungekuwa pia wewe haumo tena duniani.
Shirika la kutetea haki za kibinadamu Human Development Agenda likitaja ongezeko la mauaji tatanishi Kwale.
Na ni serikali, shirika la IPOA waweze kuwajibika kuhakikisha haki inatendeka.
Dhuluma za polisi miongoni mwa wanajamii zitapungua tu iwapo polisi watazingatia maadili katika utendakazi wao. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kwale.